Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mamlaka ya Mapato ZRA imetangaza kutoa msamaha wa adhabu na riba kwa 100% kwa mlipa kodi yoyote atakayetimiza taratibu maalum zilizowekwa.
Kwa mwaka 25/26 serikali imetoa msamaha wa adhabu na riba zitokanazo na madeni ya kodi.
Hayo yameelezwa na mkuu wa kitengo cha habari, uhusiano na huduma kwa walipa kodi, Makame Hamis Mohamed, alipozungumza na waandishi wa habari katika ofisi zao zilizopo Mazizini nje kidogo ya mji wa Unguja.
Msamaha huu umeanza rasmi tarehe 1 Julai na utamaliza tarehe 31 Disemba 2025. Kwa hivyo tuna miezi 6 ya kipindi cha kusamehe adhabu na riba. Yupi atakayesamehewa? Ni yule ambaye kwanza uombe, pengine unadaiwa lakini mwenyewe una lengo la kutulipa, labda unaona unaziweza. Kwa hiyo hatuwezi kukusamehe kama hujaomba.
Amesema msamaha huo umekuja kwa lengo la kusafisha na kuondosha madeni hayo, kuwapa nafasi walipa kodi kuanza upya safari yao ya kuwajibika kulipa kodi kwa hiari.
Lakini pia kuwapa nafasi ya kulipa kodi kwa hiari, kwa sababu wengine kwa sababu ya yale madeni wamekuwa wakijificha ficha, ujio wao umekuwa si mzuri, uwajibikaji wao unakuwa sio wa kawaida. Lakini tunakusudia pia kusafisha zile database ama ile mifumo yetu, kuondosha kabisa yale madeni ili kuwapa nafasi walipa kodi ya kuanza upya katika uwajibikaji wao au katika safari yao ya kuwajibika katika kulipa kodi. Ni imani yetu kwamba kama tutasafisha yale madeni yote alafu tukaanza kama alifu, basi itakuwa ni nafasi nzuri kwa kila mtu kuwajibika kwa hiari na kwa wakati, tofauti na kwamba mtu ana madeni, ana manunguniko, ana hofu kila wakati. Hii inakwenda sasa kuwapa ujasiri wa kukabiliana na kuwajibika katika masuala ya kodi. Kwa hivyo mlipa kodi ambaye atakuwa ametimiza hizo taratibu atasamehewa adhabu na riba kwa 100%. Kiwango ambacho tutasamehe ni kwa 100%.
Akitaja mabadiliko ya sheria 8 zilizofanyiwa mabadiliko kwa mwaka 2025 hadi 2026, ikiwemo sheria ya usafiri wa barabara ya 2003 iliyofanyiwa mabadiliko, tamko namba 55 la mwaka 2014 katika usajili wa vyombo vya moto, kuweka utofauti wa nambari za usajili wa vyombo vyote ikiwemo usajili wa vyombo vinavyotumia nishati ya umeme badala ya mafuta. Utekelezaji wa mabadiliko hayo umeanza tarehe mosi Julai 2025, ambapo baadhi ya misamaha iliyotolewa ni kwa mujibu wa HS code husika. TRA na ZRA zinategemea kusimamia mabadiliko hayo kwa mwaka huu wa fedha ili kukamilisha azma ya serikali ya kuwahudumia wananchi kupitia sekta tofauti.
Marekebisho haya yameanza tarehe 1 Julai 2025. Wanasema baadhi ya misamaha iliyotolewa yote ni kwa mujibu wa HS code husika. HS code tutawazonga, lakini tufahamu tu kwamba taasisi za ukusanyaji wa mapato, hizi taasisi zetu ZRA na TRA, zina wajibu wa kusimamia na kutekeleza marekebisho haya, mabadiliko haya kwa kusimamia kwa weledi, na ni kwa sababu serikali imeshapanga mipango yake na inategemea makusanyo ya kodi kama alivyoainishwa katika marekebisho haya kwa mwaka huu. Kwa hivyo ili serikali iweze kutekeleza azma yake ya kutoa huduma bora kwa jamii na ile miradi ambayo serikali imeikusudia kuifanya, ni wajibu wetu sote kwa pamoja sisi kama wasimamizi kuhakikisha kiwango tulichokasimiwa kwa sheria hizi tunakikusanya.
Mabadiliko hayo yanalenga kuwa na sheria za kodi zinazoendana na wakati, kutatua changamoto katika utekelezaji wa sheria pamoja na kuendana na malengo yaliyowekwa na serikali. Nikiripoti Shamur Amur, SUNET TV.